Number 1.
Okay.
Oh.
Alikuja akaniuliza, "Ha, kumbe huyu ni wewe?" Nikamwambia, "Yes I am."
Yeah.
Yeah, kuna vitu alikuwa hajui pia.
Yeah, no, noma sana, noma sana. Vipo vingi Salome, sio?
Yes, na leo mi kitu ambacho nilikuwa nimekitegemea ni kukuona Moze uko na Mashalove. So nimekuwa excited kuona kwamba umemwacha baby mama nini.
Ah, okay. Mungu wangu.
Yes.
Da.
Why? Kwa nini hujaja naye studio?
Sister yupo kazini. Alafu wewe ungeniambia nije naye ningedondoka.
Sister?
Hey, ni sister yangu ule.
Okay.
Kipenzi kabisa.
Ah?
Wewe ungeniambia njoo naye. Simu moja ilikuwa anadondoka hapo. Ni sister, sister.
Usista umekujaje pale?
Ni sister yangu ambaye tunafanya movement za kusongesha ile gurudumu la maisha tufanikiwe, si unajua eh?
Okay.
Yani maisha yaende, isiwe kila siku tu drama. Maisha yaende.
So we na Masha hamna mahusiano?
Hatuna mahusiano. Ikitokea tuna mahusiano, mimi nitawaambia, mimi sina siri.
Yeah.
Okay.
Mimi sina siri. Siwezi kukaa na siri.
Ndio moja kati ya swali ambayo nilikuwa najiuliza kwamba kuna issue ambazo tunajua kwamba Masha anadai kwamba ana mimba. So inakuja issue nyingine inatoka kwamba yes, so inakuja kwamba Moze tena ana mahusiano na Masha.
Sini yule Jimmy Mafufu siku hizi. Yeah.
Swali linakuja kichwani, imekuwaje hapo?
Itakuwaje hapa?
Yani Moze anajua Masha ana mimba ya Jim Mafufu, then ameingia kati.
Mtoto atatoka na rangi mbili.
So hiyo ina ukweli kiasi gani Masha ana mimba? Kwa sababu ni sister yako.
Acha nilifanyie kazi. Acha nilifanyie kazi. Na afu kwambie mimba bwana, tumbo linaenda mbele, mtu atafiche vipi nilitatokea tu.
Mm. Mm.
Okay.
Lakini acha nilifanyie kazi. Namba ya mwanangu nao nitakupigia kisizi.
Yeah. Bana, Mose pia kuna clip ilitoka, yani ni voice note.
Yep.
Nafikiri ni ya WhatsApp ile kuhusiana na Jimmy Mafufu. Pia alikumention mle ndani.
Bwana anasemaje Mafufu?
Uliona ile?
No, mimi sioni chochote, wewe amini.
Au kuisikia? Itakuwepo hapa nitafute.
Aga na sifuri ni sijui milioni 3 na laki 4, siwezi kuona vitu vya Jimmy Mafufu.
Kama ipo hapo hivyo unaweza ukaicheza pia.
Yeah.
Kwa sababu ilikuwa ni issue anazungumzia Jimmy anaamini kwamba wewe pia una mahusiano na Mashalove.
Yeah.
Oh.
Umeona kama ambavyo kila mtu au watu wengi sana wanaamini hicho kitu kwamba wewe una mahusiano.
Ndio. Ndio.
So alikuwa na mind kwamba na issue ilivyotokea ni kuhusiana na ile issue ulikuwa umempa gari Masha.
Yeah, ilikuwa ni Toyota Vanguard.
Okay, so alichokuwa na mind umeipata eh?
Basi nimempata.
Ah, umempata?
Nimempata.
Hebu icheze tuisikilize.
Acha niicheze tumsikilize pia, sio? Tuwe tu tayari kumsikiliza Jimmy Mafufu akizungumza pia, amekutaja humu ndani.
Unamuoji huyo anasema oh, analia eti amepewa kibakuli, IST gari kapewa kibakuli. Hicho si kibakuli hicho. Huyo mimi si nilimpa Alphard, au wewe hujui ile Alphard alikuwa anaendesha ni ya nani? Si ya kwangu ile. Mimi nilimpa Alphard eti miaka miwili sina gari. Ile Alphard alikuwa anaendesha alipewa na bibi yake. Hawa wanawake bwana hawa. Yaani huyu kaniharibia maisha yangu, kaongea we maneno mengi, hatimaye kaenda kaangukia kwa Cheusi Mangala kisauti. Demu ana drama sana huyo mwanangu. Kutwa hapa kunitumia ma message, oh nisamee, sijui nini. Alafu anamkana kwangu basi. Anamkana. Huyo kamfuata mpaka Haji Manara. Oh nikutanishe na Jimmy sijui nini, Jimmy ndo ananiwezea, sijui maneno kibao. Udemu au ana mapepo huyu shekhe. Yaani ukidesign kama vile ana mapepo mapepo hivi. Sababu ni kama kuna kitu yani kama Nyanda yuko golini, hata kama yuko mfupi achezi cross. Yani hamna kitu yani. Huyu demu kila siku ana mahusiano mapya rafiki yangu. Au ni wa wote huyu? Sijekuwa huyu demu labda akanywa vidonge vya ndio she hajui kukataa. Yani wewe huwezi kuwa kwa mwaka mmoja una introduce mabwana 6 7. Akiwa wewe she manake umekunywa vidonge vya ndio hujui kukataa wewe. Na vile vidonge nasikia kutapika South Africa nauli anayo. Mambeges. Miaka miwili yeye na gari ulikuwa unaendesha Alphard alikupa bibi yako. Kabisa. Wewe ngoja, ananishobokea shobokea sana, ananitumatuma sana ma message. Mme wangu, mme wangu. Juzi kanitumia message, nataka nikuone nani Johari Rotana. Nikamwambia ili iweje? Oh wewe njoo, nikamwambia mimi siwezi kuja. Wallahi wa bilahi nitakutumia message yake kanitumia hapa. Alinitumia. Oh lazima uje, tutagombana. Nikamwambia wewe sikiliza wewe, mimi naweza nikaja hapo nikakutia makofi wewe na huyo bwana. Sitaki hayo mambo, usinizoee. Kata simu, kamtupia mbali huko. Umeona anajiliza hapo. Mafu ni mmoja tu mwamba. Mafu ni mmoja tu. Mameseji yake yule, mimi ningekuwa kama yeye napenda madrama, ningeachia anayojiliza na kuomba msamaha na kumkataa Cheusi Mangala. Shehe.
Yeah, umemsikiliza sio eh?
Nimesikiza Jimmy Mafufu.
Hatari.
Yeah, umemsikiliza sasa hapo jinsi ambavyo amezungumza. Amekumention humo ndani. Keki yako ni ipi?
Ah, atakuwa spani Jimmy Mafufu. Haya ni maisha na hao ni wanawake, huwa wanapenda wanachokipenda, yani wanafuata wanachokipenda.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo asitumie hasira, atafute atakayependana naye.
Yeah.
Hivi vitu havitumii nguvu. Alafu si alikuwa mchungaji au kahairi.
Mimi nafahamu kama mwigizaji.
Hapa.
Lakini mengi yamezungumzwa kuhusu wewe hapo.
Lakini wachungaji ni wengi, mchunga mbuzi pia.
Noma sana. Kwa hiyo umemsikiliza na Aspanic.
Nimemsikia. Aspanic, hivi vitu vinatokea kwenye maisha ya binadamu yoyote.
Yeah.
Atakuwa atafute mchungaji mwenzie, sijui huko kanisani.
Yeah.
Wapo wanapatikana bwana.
Okay.
Anko Mafuvu.
Noma sana. Imekuwa kama hivi ndio maisha yetu Tanzania, mastaa wetu mnavyoishi. Mnapigana yani. Kwa maneno.
Yeah.
Hapa amekupiga wewe. Wewe pia umeshamchapa Kusa na nini mna hivyo. Nini ambacho mna
Mimi si wachapagi, mimi huwa naongea tu, kinachotokea wao inatokea kama nawachapa, lakini mimi huwa naongea.
Yeah.
Okay.
Alafu wao inaenda inawaletea shida.
Yeah.
Na
Kuna kitu kimoja ambacho pia Mafufu kakitaja hapo, naomba nikuulize maana watu wengi wanakisema.
ndio.
Unakutana nacho sana, unasikiaje watu wanazungumzia kuhusiana na sauti yako?
Ni kitu ambacho kipo, yani ni sawa sawa mtu ananiambie wewe mweusi afu ni mind, ni mweusi kweli. Sitaki kummind. Hiyo sauti ni ya kwangu, kwa sitaki kukasirika mtu tayari nina, yani ni sauti yangu. Sitaki kukasirika, sitaki kuchukia wewe ukiniigiza. Tayari ni sauti yangu, haiwezi kubadilika. Kwa tu nikupokee tu nikwambia okay, karibu kwenye Ukilema.
Okay.
Let's go.
Noma sana. Kuna comedian pia anaigiza kuhusu anajipaka nini majivu.
Mwanae sana huyo.
Masizi yale.
Kwa mwambieje?
Wewe mwanao.
Eh?
Mwanae sana, kila video ikitoka lazima anionyeshe yani.
Bigi Bigi mwanao.
Hamna, sio mwanangu.
Ah, unamkataa sasa hizi tena jamani.
Kila video lazima anionyeshe.
No bwana.
Umeona mwanao kamka na ile.
So kwa hiyo pia unamchukuliaje huyo jamaa ambaye ameamua kuingia kwa staili hiyo?
Kwanza kabisa mimi nimshukuru Mungu kwa sababu hamna yani ukafanya kitu afu watu wakakiigizia na kikawapa mafanikio, wewe ni umefanya, yani wewe ni una baraka sana, yani una baraka kubwa sana.
Yeah.
Okay.
Yani umebarikiwa kama umeweza kufanya kitu mtu akakiigizia na maisha yake yakaenda. Mimi simchukii yule. Na yani nazipokea zile baraka kama Mungu umenibariki mimi, wengine wapite.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ananitafutia wapi, anatoa wapi?
Hajawahi kukutafuta? No, anaweza akakuDM kwamba maybe anataka kumiti na wewe, mzungumze kitu.
Picha linaanza ana blue tick na tunaongea vipi? Message yake inaweza isifike.
Yeah. Yeah, no, noma sana. Umekuwa ni dancer ambaye una followers wengi sana. Kuna wasanii hawana followers ambao uko nao.
I know.
Yeah. Na kuna watu wengi, wengi sana maarufu hawana followers. Nipe faida ya kuwa na followers wengi. Unajua mimi nataka kujua followers ndo nini? Mimi wananilisha.
Okay. Followers wengi kwanza kabisa ni faida. Nikisema faida namaanisha unaweza ukaweka kitu chako pale kikasambaa karibuni Afrika ama dunia nzima kwa sababu ya wale followers kwa wengi. Lakini pia makampuni na wafanyabiashara wengi wanaangalia mtu mwenye followers wengi ili watangaze biashara zao pale. Kwa kuwa na followers wengi ni faida kubwa sana. Unaweza ukakaa zako tu nyumbani ukaposti kiboksi chako tu cha Colgate pale, wakakuingiza milioni 10 yako benki, maisha yakaendelea.
Okay.
Okay.
Yeah.
Noma, noma sana, noma sana. Umekuwa ni dancer ambaye umesha kushiriki kwenye tuzo mbalimbali Afrika. Lakini sasa hivi kama Tanzania, tasnia zote kama tumepunguza ile speed ya kuwa nominee, kuwa kwenye nominee kwenye tuzo za nje.
Yeah.
Nini kinapelekea hii hali?
Nafikiri tulivunjika mioyo.
Yeah.
Tunafanya kazi kubwa sana, tunafanya hata ni dance, tuna dance sana, halafu zikifika zile siku za kwenye tuzo, anayepewa wewe hata ucheze kwa kufumba macho hawezi kukushinda.
Ndio maana ulikataga ukasema usi
Na siwezi kushiriki tena. Yaani siwezi kushiriki kokote, iwe ndani iwe nje.
Yeah.
Iliishia hapo, nikasema basi sishiriki kokote kwa sababu watanifanya siku ni panic niongee vitu vya over futa kwa nana chizi wanachanganyikiwa siku hizi. Nikasema kuanzia leo sishiriki chochote.
Okay.
Acha ni dance tu na wanangu, imetokea challenge nitacheza. Simba katoa nyimbo nitacheza.
Okay.
Hivyo ya.
Na wasanii wengine wanapotoa ngoma, ukiachana na WCB, wanalipa kwa ajili ya challenge au ni ile love?
Yeah, wanalipa. Wanalipa, sema kinachotokea wanajiliza, lakini unatakiwa uwapokee.
Yeah.
Si unajua uwapokee na ufanye, kwa sababu umeona kwenye kufanya kuna watu wengine wanaona, kumbe Moze anaweza akafanya, mbona mimi nimuibukie nifanye, ili nakukuza wewe pia na kuweka heshima kwenye hii industry.
Okay.
Yeah.
Yeah. Una mtoto mkubwa analingana na Kusa. Unafahamu hilo Salome?
No.
Ngoja akwambie mwenyewe, mimi nisizungumze. Si yupo?
Mi sifahamu kama ana mtoto mkubwa analingana na Kusa.
Muda bwana.
Vitu vilishapita hivyo.
Vishapi.
Yeah, vitu vilishapita.
Mtoto anapita mzee au ulikuwa unazungumza?
Yeah, vitu vilishapita. Nilikuwa nazungumza, niliulizwa swali fulani hivi nikalijibu kwenye upande huo. Yeah, ila nina mtoto mkubwa pia.
Okay. Una watoto wawili
Mtoto wa kwanza.
Okay, tukiachana na Kuki.
manake?
Eh?
Una watoto wawili?
Tukiachana na Kuki.
Kuki yule ni mtoto wa pili.
Okay.
Okay.
Watu wanajua yule mtoto wa kwanza, yule ni wa pili. Wa kwanza anaitwa Jaden, wa pili Kuki, wa tatu kuna kisista kimoja hapo kinaitwa Ariana.
Okay.
Kimetoka za Kimoshi hapo.
Okay. Vipi?
Hapo hapo natamani kuuliza kitu. Kwenye interview ambayo ulifanya ulimzungumzia